Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ahlan wa marhaban bikum min jadid fi halaqatin jadidatin ma'a nabiyillahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani 8 hijaj fa in atmamta 10 famin indika wama uridu an ashukka alayk satajiduni insha Allahu min as-salihin. Nabii Musa alayhi salam alipofika nyumbani kwa Shuaib, mmoja katika binti zake alimwomba baba wamfanye Musa mfanyikazi wao kwa sababu ni mwaminifu na ana nguvu, na hivi ni vitu ambavyo mfanyikazi anatakikana kuwa navyo. Kwanza awe na experience, ndo nguvu zenyewe. Pili, awe na amana, uaminifu wa kazi. Kwa hiyo hizi ni sifa ambazo unapotaka kumwajiri mtu, kwanza ni sifa zitizame kama zipo mwajiri. Qala, baba alikuwa anaona zaidi ya hayo, kasikia kutoka kwa binti yake kwamba tumfanye ni mwajiriwa, lakini yeye kasema zaidi makubwa kuliko haya. Anamwambiaje Musa? Inni, hakika yangu mimi, uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatain, nataka kukuozesha mmoja kati ya binti wangu wawili hawa, ala an taajurani 8 hijaj, ili mahari yake unitumikie kwa muda wa miaka 8. Fa in atmamta 10, ukitimiza mwenyewe 10 kwa kupenda, famin indik, basi hii ni thawabu na ni rehma zake na ni itakuwa ni ishara njema kutoka kwako. Wama uridu an ashuqa alaika, na mimi sitaki kukupa uzito wowote. Satajiduni insha Allahu min salihin, utanipata insha Allah Mungu akipenda miongoni mwa watu wema. Hapa vile vile kuna mafunzo ndugu zangu Waislamu. Visa vya mitume sio visa kwa ajili ya entertainment au taslia au kuburudika. Ndani tunasoma kwa ajili ya kutoa mafunzo fulani. Hapa tunajifunza nini kwa Nabii Musa kuambiwa na Shuaib ni kuozeshe mmoja kati ya binti zangu wawili? Huu ndio Uislamu. Hivi ndivyo tunavyofanya Waislamu. Uislamu wa leo una mashaka kwamba mtu anaona vigumu kumwambia kijana kwamba mie nina binti yangu, binti yangu huyo naona we anakufaa, nataka kukuozesha. Baba anaona mimi nimwambie mtu kwamba nataka kukuozesha binti yangu, na akisema hayo mtu kwa nia safi ataonekana mtu wa ajabu mno. Watu wakimwona njiani watakuwa nakonyezana, yule jamaa alokuja yule anaambia nimuoe binti yake. Jamaa yule bwana sijui katoka wapi, mshamba nini yule, eti kaja mguu mosi mguu pili, anaambia bwana ana binti yake anataka kuniozesha. Sijui kesha haribikiwa huko binti yake, au kesha beba mimba huko sana anataka kunisukumia mie, au ndo vyuo kaolewa akiachwa ndo anataka kunitupia mie, au kesha kuwa jadda kakaa miezi miaka mingi nyumbani bila kuolewa. Manake kila mambo utafikiriwa wewe, lakini kumbe ndo umefanya Uislamu hasa. Tizama Saidina Umar ibn al-Khattab, binti yake Hafsa alipokuwa mjane alionana na Abu Bakri Umar ibn al-Khattab siku moja, akamwambia ya Aba Bakri, in shi'ta zawajtuka Hafsa. Aba Bakri, unamtaka Hafsa nikuozeshe? Anamuuliza, kama akisema naam, tayari hapo hapo amuozeshe. Ni kheri mtu kumwambia mtu nataka kukuozesha binti yangu. Ndio Uislamu wenyewe tulivyofunzwa nini? Sisi tunafuata Uislamu gani? Inakuwa mtu wa ajabu kumwambia mtu nataka kukuozesha na binti yangu au na dada yangu, nataka umuoe, unaonekana mtu wa ajabu. Na kweli, kwa sababu Mtume anasema alislamu bada ghariban, Uislamu umekuja ukiwa mgeni, wasayaudu ghariban, na utarudi ukiwa mgeni. Fatuba lilghuraba, watakaofaulu ni wale wageni. Yani wanaonekana watu wa ajabu katika Uislamu, wageni kabisa. Huyu kayafanya haya, huyu hatujawahi kuona sisi, ndo ugeni wenyewe huo katika Uislamu. Abu Bakr na hakusema kitu kwa Umar, hakumwambia kitu. Akamwona Sayyidina Uthman ibn Affan, Akamuuliza, ya Uthman, in shi'ta zawajtuka Hafsa, ewe Uthman, ukitaka nitakuozesha Hafsa. Uthman akamwambia, laqad bada li alla atazawaja hadhihi alayam, sasa hivi nimeamua siowi tena baada ya nuru mbili kuniondokea, binti zake Mtume sallallahu alayhi wasallam kufariki, siowi, sitaki sasa hivi, kwa sasa hivi sitaki kuoa, labda baadaye. Basi Umar ibn al-Khattabi hakupata kutoka kwa Abu Bakri wala hakupata kutoka kwa Uthmani jawabu lilokuwa lina mfurahisha. Baada ya muda mchache akamwona mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja kumposa Hafsa, na baada ya muda Bwana Mtume akamuoa Sayyida Hafsa radhiyallahu ta'ala anha. Abu Bakri akaonana naye Umar baada ya Mtume kumwoa Bibi Hafsa, akamuuliza, vipi Abu Bakr? Akamwambia, unajua kwa nini siku zile uliniuliza sikukujibu? Liannani sami'tu rasulallahi yadhkuru Hafsa, kwa sababu nilimsikia Mtume anamtaja Hafsa, ana mipango ya kuja kumposa na ilikuwa siri. Kwa siku ile uliniuliza we ni muoe, lakini sikukujibu ndio au la, na wala sikutaka kutoa siri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo leo nakueleza, usinione kwamba nilimkataa mwanao mie. Angalia Uislamu unavyotuonesha kwamba baba anaweza kumuona mtu alokuwa mustaqimun katika dini yake, akazungumza naye kwa ajili ya ndoa, akamwambia ukitaka nitakuozesha mwanangu. Lakini hao vijana wa leo wa siku hizi, baba mwenye imani amwambie nataka kukuozesha binti yangu, atasemwa mtaa mzima, kuna kibuda fulani bwana kimeniona eti kinanibabaikia, sijui kaona hii nyumba yangu au kaona hizi pesa zangu. Alhasil utasemwa, utakuwa kiroja katika ulimwengu. Lakini angalia Shuaib anamwambiaje Musa, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatain, nataka kukuozesha mmoja kati ya binti zangu wawili hawa, kwa sababu kaona ni mtu aina gani. Na sisi tunapoambiwa tuwaozeshe binti, tunaambiwa tutizame baadhi ya mambo ambayo Mtume kausia. Mtume anasema tunkahu lmar'atu liarba'in, limaliha walihasabiha walijamaliha walidiniha fadhfar bidhati dinin taribat yadak. Tunaambiwa tutizame sana uchamungu na dini, tusitizame mali na uzuri na hasab na nasab na vitu vingine. Nasema almalu walbanun zinatul hayati dunya, hizi zote ni vitu ambavyo vitaondoka kesho. Unamwoa mwanamke kwa kuwa mzuri, lakini ulimi wake akifungua mdomo utafikiri mlango wa jahannam unafunguliwa. Nini faida yake? Na kesho kutwa uzuri wote unaondoka. Waman nuammirhu nunakisuhu fil khalq. Sasa kesha kuwa sasa hafai tena, sura imeshabadilika, kifua kimeshaharibika, mwili wote umeharibika. Sasa ndo utakuwa humtaki tena kwa kuwa ule uzuri umeshaondoka. Lakini muoe mwanamke kwa sababu ya akhlaq. Uzuri mkubwa ni tabia na dini ndio tabia. Kwa hiyo Mtume anasema fadhfar bidhati dinin, chagua alokuwa na dini, taribat yadak, mikono yako itapata kitu kilichokuwa bora zaidi kuliko chochote, kwa sababu almalu zailun waljamalu zailun, hivi vyote ni vivuli vinavyoondoka, lakini dini inabakia milele. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna lajailuna ma 'alayha sa'idan juruza. Chote kilichokuwa juu ya mgongo wa ardhi siku moja kitakuwa chini ya ardhi. Kwa hiyo hii ni mapambo tu ya ulimwengu. Kwa hiyo chagua kilichokuwa kizuri kwa ajili ya maisha ya mtoto wako, maisha ya binti yako. Ndiyo maana Hasanul Basri alipoulizwa, biman uzawiju ibnati, nimwozeshe nani binti yangu kishaiva wa kuolewa sasa, lakini nani wa kuozeshwa? Hasanul Basri akamwambia, zawijha taqi, muozeshe anayemuogopa Mwenyezi Mungu. In ahabbaha akramaha, kama atampenda atamkirimu. Wa in karihaha lam yadhlimha, na kama atamchukia hatomdhulumu haki zake, kwa kuwa anaogopa masulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa Shuaib kaona vitu kutoka kwa Musa, amana, nguvu, na kaona ucha Mungu, katembea nyuma ya mwanamke, mbele ya mwanamke, badala ya mwanamke kuwa yeye ndo yuko mbele. Kaona amana na tabia na khuluq, kamwambia nataka kukuozesha binti yangu. Na mahari yake, yasikilize mahari. Mahari 8 hijaj, miaka 8 unalisha mbuzi na kondoo. Mahari ni kitu ambacho kimepangwa katika Uislamu. Maridhiano kati ya watu wa huku na kule, mume na mke waridhiane wenyewe, hayana kima maalum mahari. Kama we umeambiwa bwana toa milioni 1 na una uwezo, toa, na mtu mkadirie. Sio mtu kaja kazi yake mwenyewe anapata 50,000 naambia mahari toa 500,000. We unajua huyu bwana hali yake, mkadirie kile anachoweza kutoa. Wewe bwana mahari yako toa 50,000, basi itakuwa sio taklifu. Na wewe kama una uwezo hata wa kutoa ngapi, ukiambiwa toa mahari toa. Mwanamke hauzwi, ile sio bidhaa kwamba inauzwa mbele ya masoko au hivi na hivi, la, ile ni ikram kwa mwanamke. Wa atu nisaa saduqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsa fakuluhu hani'an maria. Kwa hiyo hakuna mipaka maalum ya mahari, ni kile kitakachokuwa ni munasib. Na vile vile Uislamu umetuelekeza kwamba mahari yawe mepesi. Na Mtume sema aisaruhunna mahran a'dhamuhunna baraka, na wanawake waliokuwa na mahari mepesi, mahari hafifu, ndio waliokuwa na baraka zaidi kuliko wale wanaokuwa na mulku wa Suleiman ambao ndani yake hakuna baraka vile vile. Fa in atmamta asharan famin indika, ukitimiza 10 miaka basi Mwenyezi Mungu atakulipa na hiyo itakuwa zawadi kutoka kwako. Wama uridu an ashuqa alayka satajiduni insha Allahu minas salihin. Musa akawa pale akachunga wanyama wale miaka 10 akatekeleza. Qala dhalika baini wa bainaka, akamwambia hiyo ni kati yangu mimi na wewe. Ayyama alajalaini qadaitu fala udwana li wallahu ala ma naqulu wakil. Akaishi Musa katika ardhi ya Madian, kahama Misri huko kwa muda miaka 10 yuko pale, mpaka ilipomalizika miaka 10 yake, kisha muoa mke wake. Sasa akaanza kuwa na wahsha, anatamani kumuona mama nyumbani, anatamani kuwaona ndugu, anataka kurudi katika ardhi aliyozaliwa, anataka kufunga safari kwenda kuona jamaa na marafiki. Miaka 10 fil ghurba, yuko ugenini, anaanza kurudi kwao. Falamma qada Musa al-ajala, alipomaliza Nabii Musa miaka 10, wasara, na akaondoka biahlihi, na watu wake na mke wake. Njiani anakwenda kukawa na mvua kali na radi. Anasa min janibi turi naran, njiani pembeni katika Jabal Tur upande huo akaona moto kwa mbali, moto unawaka na njia kiza, hawaoni njia. Qala li ahlihi, hapo akamwambia mke wake, umkuthu, nisubirini hapa, inni anastu naran, kwa mbali mie naona moto, la'alli atikum minha bikhabarin, pengine nitarudi kutoka kwa moto ule na habari, au jadhwatin minan nari, au kinga cha moto, la'allakum tastalun, iwe tochi ya kuona njia. Mufasiri wa Qur'ani wanasema haukuwa moto bali ilikuwa nur, lakini Nabii Musa kwa maoni yake alifikiri moto, ndio maana akamwambia inni anastu naran, lakini ilikuwa sio nar bali ni nur. Alipofika mbele ya moto ule ambayo ulikuwa ni nur, falamma ataha, alipoujilia moto ule, nudia, alinadiwa, min shatii lwadi laymani fi lbuqati lmubaraka min alshajara, katika upande ule akasikia sauti, akasikia ulinganizi unatoka katika moto ule, katika mti pale pale kwenye buqatul mubaraka, kawanda bora kabisa, sauti ambayo mwenyewe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anaijua ilivyokuwa, inamlingania Musa, inamwambiaje? An ya Musa, ewe Musa, inni ana Allahu rabbul alamin, Hakika yangu mimi ni Mwenyezi Mungu Allah, mlezi wa viumbe vyote. Wa ana inni ana Allah, mimi ni Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe vyote vya ulimwenguni. Rudi katika Suratu Taha. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Taha anaeleza habari hii kumuuliza Bwana Mtume, wa hal ataka hadithu Musa, je, imekufikia hadithi ya Nabii Musa? Idh raa naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin au ajidu ala nnari huda falamma ataha nudiya ya Musa. Alipofika kanadiwa, inni ana rabbuk, hakika mimi ni Mola wako. Fakhla'na alaika, ewe Musa vua viatu vyako. Innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, hakika wewe uko katika uwanja mtakatifu, ukawanda ambao ni bora kabisa unaoitwa Tuwa. Wa ana, na mimi Mola wako, ikhtartuk, nimekuchagua kwamba wewe ni mtume. Fastami' lima yuha, yasikilize ninayokufungulia. Innani ana Allah, hakika mimi ni Mwenyezi Mungu Allah, la ilaha illa ana, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila mimi. Fa'budni, niabudu ewe Musa. Wa aqimi salata lidhikri, nasimamisha sala vile vile. Inna saata atiyatun akadu ukhfiha, kamkumbusha na habari za kiyama kwamba inakuja kiyama. Litujza kullu nafsin bima tas'a fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattabaa hawahu fatarda wama tilka biyaminika ya Musa. Musa alipoondoka kwa Shuaibi alikuwa na bakora ambayo anaitumia kwa wale wanyama wake aliokuwa kapewa. Akaulizwa na Mwenyezi Mungu, nini kilichokuwa mkononi kwako ewe Musa, mkono wa kulia huo? Mwenyezi Mungu kwani haoni kwamba ni fimbo? Ni fimbo ile. Lakini katika ilmu ya balagha wanasema kuna lazimul faida na faidatul khabar. Kuna suali linaulizwa kwa sababu ya kumpa mtu faida zaidi. Unaweza kumwona mtu, mumesikia habari zote, kila mmoja kapata habari ulimwenguni, lakini mathalan ukamuuliza, umesikia lililotokea leo? Unamuuliza kwani yeye hajasikia? Maana yake unampa tashwiq apate kupata habari na umpe faida zaidi. Au unaweza kumwambia nini hicho ulichovaa bwana? Yeye anajua na wewe unakiona kwamba ni kofia, lakini unataka kuambia bwana, hii kofia hii inatoka maskati, hii inashonwa hivi, hii hiyo ndo unampa faidatul khabar. Sasa Mtume Musa sio kwamba Mungu anauliza wama tilka biyaminika ya Musa, umebeba nini mkononi mwako ewe Musa, kwamba Mungu alikuwa haoni. La, anataka kusikia Musa atasema nini, amuongeze ya yale alokuwa hayajui. Musa naye kasema hii asaya, hii fimbo yangu, atawakkau alaiha, mimi naiegemea, wa ahushu biha ala ghanami, naangua majani kwa ajili ya wanyama wangu, walia fiha maaribu ukhra, ina mambo mengine. Hii ndo hivyo tu. Sasa nataka kukupa faida, alqiha, hebu iangushe. Kama kazi yake kuangua majani na kutegemea, hebu iangushe uone kazi yake nyingine. Fa alqaha, kaiangusha chini. Fa idha hiya hayatun tas'a, ikabadilisha ikawa joka, joka linakwenda, imebadilika. Sasa je, ndo hiyo ulioiona kwamba inaangua majani? Ndo fimbo ulivyoisifu? Ndivyo ulivyoiona? Faida nampa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sasa watu wengine wanaposomewa Qur'ani hawafahamu maana ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema nahnu naqusu, kwa hiyo wako Mungu wengi, anasema sisi. La, huwezi kufahamu lugha ya Qur'ani mpaka uingie katika lugha ya Qur'an ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anavyozungumza. Huwezi kusema Mungu anauliza, kwa sababu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anajua kila kitu. Sasa mwenye kuuliza anakuwa hajui. Istifham manake ni kutaka kufahamu jambo usilolijua. Sasa Mwenyezi Mungu kaifa yastafhim, atauliza vipi? Wa huwa ala kulli shay'in alim, anajua kila kitu. Kwa nini yeye aulize? Sasa anapouliza Mwenyezi Mungu ninatoka istifham min maanahu al-asli ila maanin ukhra, inakwenda katika maana nyingine ambayo inakuja kwa karina, ambacho kinatuonesha kwamba hapa Mwenyezi Mungu kauliza, lakini kuuliza kwake sio kama unavyouliza mimi na wewe. Ndio anapowaambia Waislamu fahal antum muntahun, haina maana kwamba anawauliza, Hiyo nasema ulama wa tafsir ni amri kwamba komeni. Istifham huna bimaana al-amri, anatoa amri Mwenyezi Mungu, komekeni kulewa kuanzia leo. Hiyo ndo amri inakuja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akimwambia mtume wake hal ataka hadithu Musa, hamuulizi kwamba anataka kujua kama imemfikia au haikumfikia apate kujua Mungu, kama we unavyouliza, je, fulani kaja leo? Kwa kuwa we hujui uambiwe ndio au. Sasa Mwenyezi Mungu anataka kujua nini? La, istifhamun huna bimaana tashwiq, kwa ajili ya kumtia hamu. Bwana, leo kumetokea habari gani unazijua? Atajiandaa kuzipata. Hebu nipe uhondo wa leo. Leo kumetokea kadha kadha, inaitwa istifham tashwiq. Kwa hiyo Nabii Musa anaulizwa wama tilka biyaminika ya Musa, kwa sababu ya faidatul khabar, fimbo kaisifu Musa anavyoijua yeye. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia alqiha, hebu idondoshe. Faalqaha faidha hiya hayatun tas'a. Sasa hiyo fimbo hiyo imebadilika, imekuwa joka. Lakini hadhihi alasa sawfa takunu laha tarikh, itakuwa na history. Hadhihi alasa hiya allati satudakdiku mulka Firaun, hii ndo itauvunja ufalme wa Firaun. Fimbo hiyo tu. Sasa umeijua fimbo hakika yake, khudha, sasa ichukue. Musa anaogopa joka hili. Khudha, nipe chukua, wala takhaf, usiogope. Sanuiduha sirataha alula, kama ilivyokuwa mwanzo tutairudisha tena, itarudi. Wadmum yadaka ila janahika, nachukua mkono wako tia chini ya kwapa lako, kiganja cha mkono tia kwapani. Takhruju baidaa, utatoka ukiwa mweupe unang'ara. Min ghairi suin, bila ya weupe wa ugonjwa. Ayatan ukhra, hii ni alama nyingine. Linuriyaka min ayatina alkubra, tupate kukuonesha aya zetu kubwa kubwa. Sasa umeshayaona haya, fimbo umeiona na mkono umebadilika. Hizi ni dalili mbili na miujiza miwili. Idhhab, sasa tunakutuma hapo. Musa kishakuwa rasulun min Allah, ni mjumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Idhhab, nenda. Nenda wapi? Ila Firauna innahu tagha, nenda kwa Firauni, kwani yeye kachupa mipaka. Qala, Musa akasema, rabbi shrah li sadri, ewe Musa nikunjulie, ewe Mwenyezi Mungu nikunjulie kifua changu mimi Musa. Wayassir li amri, na uniyasirishie mambo yangu, nifanyie sahali. Wahlul uqdatan min lisani, na uniondoshee kifungu kilichokuwa kifundo kilichokuwa katika ulimi wangu. Yafqahu qawli, wapate kunifahamu vizuri watu nitakapopeleka dawa. Waj'al li waziran min ahli, na umjalie ndugu yangu Haruni awe msaidizi wangu. Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathira. Tizama dua ya Musa, anamwombea ndugu yake Harun awe naye vile vile katika fani ya nubuwa, wapate kufanya nini? Subhanallah, mafunzo ya ghali katika Qur-an. Wewe unapokuwa na ndugu yako mathalan, unamuombea na yeye apate manufaa yale unayoyapata. Mathalan, mtu anakuwa katika sharika, anakuwa katika kampani fulani, anakuwa katika kampuni fulani, kwa hiyo anataka kumweka ndugu yake pale, isipokuwa tu apate dunia na yeye apate kazi na hivi na hivi. Lakini Musa anamwombea ndugu yake apate nini? Kai nusabbihaka kathiran, tupate kukutaja wewe sana Mwenyezi Mungu. Wanadhkuraka kathiran, na tukukumbuke wewe sana. Innaka kunta bina basira. Qala qad utita su'laka ya Musa, naambia Musa, umepewa, umeshapata unachokiomba, wewe na ndugu yako nyote mshakuwa mitume, nendeni kwa Firaun. Sayyidina Musa alayhi salam akaondoka kutoka katika sehemu ile, anaelekea sasa kwa Firauni laanatullahi alayhi. Mwenyezi Mungu anamwambia fadhanika, hizo mbili burhanani, ni hoja mbili, min rabbika, kutoka kwa Mola wako azza wa jalla, ila Firauna, nenda kwa Firaun wa malaihi, na jamaa zake, innahum kanu qauman fasiqin, kwani wamekuwa mafasiq. Musa kamwongeza Mwenyezi Mungu, qala rabbi inni qataltu minhum nafsan, ya Rabbi niliua mimi huko, fa akhafu an yaqtulun, na mimi naogopa wasije wakalipiza kisasi wakaniua.
Wa akhi Harun huwa afsahu minni lisana, na ndugu yangu Harun huwa afsahu minni, ni mfasaha zaidi kuliko mie. Fa arsilhu ma'i rid an yusaddiquni, rid an niwe msaidizi, yusaddiquni, wapate kuniamini watu, na yeye Harun yusaddiquni, atafanya kazi pamoja nami kuwa na sadaka. Inni akhafu an yukadhibun, naogopa watakadhibisha maneno yako matukufu ya Rabb. Mwenyezi Mungu akamwambia idhhaba, msiogope, nendeni tu, la takhafa, msiwe na wasiwasi wowote. Antuma wa man ittaba'akum alghalibun, nyie wawili na watakaoamua kukufuateni nyote mtakuwa washindi katika ulimwengu. Musa akaondoka mpaka kwa ndugu yake Haruni, akamchukua, anamwambia Haruni, wewe nawe ni mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa fadhila kubwa. Akamchukua Haruni akamwambia twende. Tunakwenda wapi? Tunakwenda kwa Firaun. Wamefika katika geti la Firaun, Musa hajulikani, kakaa huko, wamemsahau. Kauliza mwenye askari pale, wewe vipi? Kaambia ana rasulun, mimi mjumbe. Sasa walifikiria kwamba ni rasul min almaliki, mjumbe kutoka kwa mfalme fulani, kumbe ni mjumbe kutoka kwa Maliki lmulki, mfalme wa wafalme wote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo akapata nafasi Musa ya kuingia kwa Firaun. Wale walinzi akafikiri ni mjumbe kutoka kwa wafalme wale wenye kutumwa na barua, kumbe mjumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Akaingia mpaka ndani ya jumba la Firaun. Tumwache Musa yuko mbele ya jumba la Firauni. Kesho biidhnillah tuendelee na habari hii, tuone ushindi mkubwa alioupata Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Asalu Allah an yataqabbala minni wa minkum as-siyama wal qiyam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.